Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh, yeah. Aha. E bwana, kuna jambo hapa kati ambapo lilikuwa ni underground ama lilikuwa chini ya kapeti likiwa limefichwa. By the way, inaonekana ni jambo lilikuwa ni la muda likiendelea chini kwa chini. Ni kuhusiana na wanamuziki wawili wa kibongo. Tunamzungumzia hapo mwanamuziki nguri wa Bongo Flava Harmonize, yeah, na mwanamuziki mmoja kutoka chini ya Wasafi. Unaona hapa tunamzungumzia Zuchu ambaye ana mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba kumbe bwana, katika habari ya chini chini mambo yalikuwa yakiendelea na kulikuwa na ugomvi kati ya Zuchu na timu yake ya Wasafi. By the way, ili issue ilikuwa ikitatuliwa kwa chini kwa chini, ni kuhusiana kwamba kuna ngoma fulani hivi kumbe ilitokea ni kati ya Zuchu na Harmonize. Umeona kuna ngoma ya chini chini ambapo ilikuwa imefanyika ni kati ya Zuchu na Harmonize. Ilikuwa ni collab fulani hivi. Sasa we don't know kitu gani kilichotokea, lakini ni kama collab hii ilikuwa imefichwa fulani hivi baada ya kuwa imegundulika. Inasemekana kuwa ni Harmonize alimwomba Zuchu kutaka kufanya naye collab, alafu na Zuchu naye akawa kama vile amemwelewa mshikaji yes, na kuelewa utawala wake, jinsi the way ngoma zake zinavyohiti na nini na nini na nini, kwa hiyo kutaka kufanya naye ya collab. By the way, wakawa wamekutana katika studio fulani hivi na kuanza kuingiza vocal hivi fulani fulani hivi. Sasa kilichotokea ni kwamba ile taarifa zikawa zimefika kwenye uongozi wa Wasafi, umeona. Kwa hiyo Zuchu akawa ameitwa kwenye uongozi wa Wasafi na kuanza kupewa kitchen party fulani hivi, maanake ile issue Wasafi hawakupenda. Sasa lakini kilichosemekana kwamba wanamuziki wa Wasafi walipewa uhuru wao kwamba kila mtu anaweza akafanya collab na mtu yoyote anayetaka kulingana na kwa wakati wowote ule, na mtu anaweza akarelease nyimbo, yes, kulingana na time yake ambapo anaona time this time inafaa, basi ikawa ni hivyo. Sasa Zuchu alijitetea kwamba haikuwa mbaya, kwani yeye alitaka kufanya hivyo sababu ni swala la kimziki tu by the way, lakini inaonekana kwamba kwa Diamond Platnumz ama kwa Wasafi Media, Wasafi wakawa hawakuelewa ile issue, kwa ikawa imezima fulani hivi kimya kimya, lakini ni habari iliyokuwepo na kwamba na kuna picha ilikuwa imeshapigwa kati ya Zuchu na Harmonize kama jinsi unavyoiona hapo. Yes, ni Harmonize walikuwa wameshafanya collab na Zuchu. Sasa collab yao ikawa imezimwa ama imezuiliwa kutoka. Kwa hiyo ni hivyo, hatujajua the end of the day itakuwaje kama watakuja kuiruhusu. Nafikiri ni kwa sababu ya kutokuelewana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Lakini kimasuala ya muziki nafikiri hii haikuwa fair sana, kwa sababu walitakiwa waachie tu, kwa sababu pia tungependa kuona kati ya collab kati ya Harmonize na Zuchu. Lakini by the way, anyway, wacha tuone kitu gani kitaendelea.